Amina.
Maandiko inasema kuna nini?
Kuna matumaini.
Ayubu mlango wa 14 mstari wa ngapi?
Wa 14.
Mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu chapter 14 verse Verse 7.
7. Yes.
Maandiko yamesema kwani kuna nini?
Kuna matumaini.
Kwani kuna nini?
Kuna matumaini.
Ya kwamba mtu ukikatwa utafanya nini?
Utachipuka.
Haleluya.
Amen.
Ninasema kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Haleluya.
Amina.
Wanaangalia kwani wanasema mbona hakuna mtu aliye na mwangaza?
Yes.
Lakini nasema kupitia kwako kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yametuambia kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Ya mtu ukikatwa unaweza kuchipuka tena.
Utachipuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nimeikata miti na nikajifunza kitu kwa miti.
Yes.
Kuna miti unakata inakauka.
Inakauka kabisa.
Ukikata hiyo mti imekauka Na kuna miti ingine unakata, baada ya kukata hiyo mti, Mti unakaa na hatimaye unaona umechanua tena.
kabisa. Yes. Unachanua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo miti ndio hii ninahubiri hapa.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo miti ndio inahubiria hapa.
Jina la Yesu.
Utachipuka in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Walikukata.
Yes.
Walikata maisha yako.
Amen.
Walikata kwa uchawi.
Yes.
Walikata kwa uganga.
Amen.
Lakini kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu.
Tumeleta matumaini mahali hakuna matumaini.
Kuna matumaini.
Tumeleta matumaini mahali mchawi aliongea mambo maovu.
Kuna matumaini.
Akasema huyu hatawahi fanikiwa.
Yes.
Hata akienda Nairobi ni kazi ya bure.
Yes.
Na ni kweli miaka umeisha hujafanikiwa.
Yes.
Lakini tumeleta matumaini.
Kuna matumaini.
Maana maandiko yanatuambia kuna nini?
Kuna matumaini.
Kuna nini?
Kuna matumaini.
Ya kwamba mtu ukikatwa utafanya nini?
Utachipuka tena.
Utachipuka in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Wewe ndio mtu unaenda kuchipuka.
Utachipuka.
Hapa natangaza hii ni miti inachipuka.
Itachipuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu.
Yaani kuna miti unaweza kata na inakauka.
Inakauka.
Na kuna ingine unaweza kata na iendelee.
Ichipuke tena.
Ichipuke tena.
Itachipuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu.
Yaani kumaanisha nini?
Yes.
Kuna mtu anaweza rogwa na mchawi na akufe. Lakini kuna mwingine anaweza rogwa na mchawi na akose kukufa.
Akose kufa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine utaroga akose kukufa.
Yes. Amina. Kuna
Unakuta ndio huyo anaendelea.
Amen.
Kuna mtu unaweza rushia roho ya magonjwa agojeke akufe.
Amen.
Lakini kuna mwingine unaweza rushia roho ya magonjwa.
Yes.
Angojeke, lakini kesho kuta anaendelea.
Ana ushuhuda.
Ako na ushuhuda.
Yes.
Anasema nini?
Amepona.
Nilikuwa mgonjwa Lakini nimepona.
lakini nimepona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mbegu ya Mungu ikose ushuhuda, my brother.
Haikosi ushuhuda.
Kama wewe ni mbegu ya Mungu lazima testimony.
Lazima Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima akupatia testimony.
Lazima akupatie ushuhuda.
Hata kama kazi itaharibika.
Yes.
Hata kama mambo itaharibika, utabakia kuwa na ushuhuda.
Utabaki na ushuhuda.
Utakuja useme hivi, nilikuwa kazi yangu ilikuwa imeharibika.
Yes.